Kama kuna jambo ambalo mnataka tufanye na tunaweza fanya, tutafanya. Nataka kuhakikishia kwamba ile ofisi yenye mimi nitaongoza, kama kuna mtu yoyote katika ofisi yangu atakaa kudhulumu watu, huyo hatafanya kazi hapo. Sawa? Na kama tutakuwa na binadamu yoyote ambaye nimepatia yeye kazi, alafu kazi yake ni kuibia wananchi, pia hatafanya kazi kwa ofisi yangu. Because tunataka ku eliminate all forms of corruption. Tunataka kutoa wale watu ambao wakikaa kwa ofisi kazi yao ni kujinufaisha wao, yet they are being paid a salary ile nyinyi mmelipa ushuru, si ndio?
Huenda umenichukia mimi, usichukie timu. Chukia tu Nyongesa, lakini penda nani? Pengine tumekosana kwa nafasi nyingine, hiyo weka kando, sio mimi ndio nataka ugavana. Ni nani? Hapo utaelewana? So that at least useme unajua kwa ajili ya huyu sitaki huyu, hapana. Tunajua tuko hapa mirengo tofauti tofauti. Lakini hiyo mirengo wacha tulete yote na tukue marafiki wa nani? So that tutembee
Wa Bungoma tumeleta timu na huyu ndio gavana mpya wetu, na tunataka mabadiliko katika hii kaunti. Hii kaunti mimi najua imeibiwa sana, na tunataka hata nyinyi vijana mfaidike.
Yetu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora.
Na kama tutakuwa na binadamu yoyote ambaye nimepatia yeye kazi, alafu kazi yake ni kuibia wananchi, pia hatafanya kazi kwa ofisi yangu. Because tunataka ku eliminate all forms of corruption. Tunataka kutoa wale watu ambao wakikaa kwa ofisi kazi yao ni kujinufaisha wao, yet they are being paid a salary ile nyinyi mmelipa ushuru, si ndio? Umelipa ushuru alipwe, lakini yeye anakuibia. Mtakubali hiyo? Hapana. Tunataka kuona Bungoma ing'are. Tunataka kuona hata nyinyi mkiendesha magari kwa barabara zikuwe sawa, si ndio? And that is why I say my politics about politics of participation. Sio politics of listening ama kuwa commanded ama kuwa supervised. Lazima nisikize kwenu na tufanye hiyo. Hata tukifanya budget, Mheshimiwa Speaker here ndio wao wanafanya mambo ya budget. Wakikaa wakisikiza nyinyi, nyinyi ndio mtamwambia sisi tunataka pesa iwekwe hapa. Tunataka pesa iwekwe hapa. Na hiyo mambo ndio itafanyika. Sawa sawa? Na hayo ndio mimi nataka kuwatangazia hapa leo. Kwa hivyo mimi nakuja kwenu, nimenyenyekea, nataka kuomba nyinyi tafadhali msipatishe uongozi wa kaunti tena. Nataka mchague watu ambao watawafanyia kazi na mridhike, si ndio? Tunataka kuona wale viongozi watabadilisha maisha ya watu. Na mimi sitakuja kwenu kama watu mnafanya kazi hapa town. Ati nataka kukomboa nyinyi muende mchape watu, hamtafanya hiyo. Sawa? Tutafanya siasa ya kuongea na watu. Siasa ya kuconfront hata yeye mwenyewe ako stubborn hatusikizi. Sawa sawa? Lakini kama unajua hauwezi kuwa kwa kambi yangu, wewe enda tu mrengo yako. Sitakuzuia kwa sababu hiyo ni haki yako. Sawa? Lakini ukitaka kufanya kazi pamoja, tutembee hiyo barabara. Na utaridhika na utakuwa sawa. Mimi nimekuwa mjumbe huko Westlands na mara kwa mara, unajua Westlands si watu wa jamii yetu. Ni watu tofauti sana. Lakini tukiwa kule unafanya kazi na kila mtu. Kwa hivyo vile mko hapa, najua mko tabaka mbalimbali. Mimi I'll not discriminate against tribal lines, religious lines and any other thing. I will take you as you are. If you come to me mnasema nyinyi ni watu wa Sagoi, nitawasikiza. Na nirudi nyumbani kwa sababu nataka nikuje nifanye mambo ambayo itabadilisha maisha yetu. Sawa sawa? Mimi nataka sisi, nyinyi wafanyikazi, na nyinyi mnakutana na watu wengi in a single day. You meet so many people.
Na hao watu mnakutana nao, wengine pengine wanatoka nje ya Bungoma, wengine ni wa Bungoma. Wengi ni wa Bungoma, si ndio? Tunataka nyinyi mkiwa huko nje mkuwe mabalozi wangu, mhubiri neno huko nje. Word of mouth is more powerful than anything else. Ile kitu inatoka kwa mdomo yako. Wale wanaendesha pikipiki, najua kitu, kama umebeba mtu kwa mkongo na unamwambia sisi hapa tuko hivi, atakusikia. Wale mnapanga watu kwa matatu, ukisema hivi watu watakusikia. Wale wanaendesha taxi, najua mkiongea watawasikia. Si ni ukweli? Kwa hivyo hii ni foundation ambayo mimi nataka kuweka. Tuanzie hapa tukienda mbele. Bungoma is a rich county. Bungoma receives pesa namba 3 kwa kaunti zote Kenya kwa wingi. Kwa hivyo tunataka kuona ile maendeleo inakuja Bungoma inafanana namna gani. Tunataka kuona watu wetu wamebadilika, si ndio? Hata wale mnapanga magari za watu, siku nyingine upange gari yako. Inawezekana. Inawezekana, si ndio? Ni kimipango tu, tukikaa chini kama wewe una matarajio fulani, useme mimi nilikuwa nimeona hivi, tukipanga hivi tunaenda hivi. Kazi yetu katika county ni kugenerate rasilimali, tutengeneze mambo, tufanye watu waanze unajua lazima ukuwe tajiri kwa njia fulani. Lazima ukuwe na pesa mfukoni. Ukitoka kazini ukienda nyumbani lazima ubebepea familia yako kitu. Si ni kweli? Sasa mazingira ya kufanya kazi ndio lazima tuangalie zaidi. Hiyo mazingira iko namna gani? Lazima tuweke order. Kama there's no order, hamtafanya kazi. Si ndio? You will not work in a chaotic situation na you expect ati mnapata biashara. Kama muko disciplined, mtapata wateja, watakuja tu kwa wingi na mambo itakuwa sawa sawa. Na nataka nyinyi mkifanya kazi na county government iwe structured, alafu mnajua ya kwamba this is what is expected of us, na hii ndio tunatakana tupate kutoka kwa county government, kwa sababu sometimes tuna collect ushuru kwenu but hakuna services, si ni kweli? So we want to reciprocate that. Kama tunachukua ushuru kwenu, lazima we make sure you are also comfortable. Hatutaki kuja atumesimama stage mahali mnakuja mnafurushwa na askari, mnafanywa nini? Hapana. Tunataka kuangalia wale SACCOs na ziko zina exist, tutawasaidia namna gani hizo SACCOs zikuwe na nguvu. Sawa sawa. Na mimi nikiwa Tim Wanyonyi, mimi matarajio yangu sana sana inakuanga to empower people. How do we empower somebody afuke kiwango moja aende kiwango ingine? Kwa sababu kama unafanya kazi huwezi kuwa mahali pamoja forever. Lazima uende step ya pili, ya tatu, ya nne hivyo, si ndio?
Haya, tumeleta mheshimiwa gavana wetu mpya. Ya muhimu ni gavana mpya ambaye tumeleta hapa. Wachana na mambo ya kusema mambo ya sijui nani nani na nani. Sisi tumeleta huyu. Si ati labda Tony ndiye ameleta. Sisi watu wote wa Bungoma tumeleta timu. Na huyu ndio gavana mpya wetu. Na tunataka mabadiliko katika hii kaunti. Hii kaunti mimi najua imeibiwa sana. Na tunataka hata nyinyi vijana mfaidike. Na mwenye atafaitisha Bungoma vijana mtoke kwa hiyo hali mbaya ni huyu Tim Wanyonyi, huyu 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 huyu. Sio mtu mwingine. Na hatutaki wale waliiba hatuwache hapa kushika timu tena wawe mbele yake. Sisi hapana taka hiyo. Mimi kama Waluke hiyo sitakubali. Wale nimeona wale waliiba ndio wamekuja kukua mbele, na mimi hapana taka hiyo.
Huenda umenichukia mimi, usichukie timu. Chukia tu Nyongesa, lakini penda nani? Pengine tumekosana kwa nafasi nyingine, hiyo weka kando, sio mimi ndio nataka ugavana. Ni nani?
Hapo utaelewana? Ndio. So that at least useme unajua kwa ajili ya huyu sitaki huyu, hapana. Tunajua tuko hapa mirengo tofauti tofauti. Lakini hiyo mirengo wacha tulete yote na tukue marafiki wa nani? So that tutembee pamoja. Hiyo itatushinda kweli? Kama hayuko, hata mimi nikipita stage, hata nikiwa na shilingi 2 tutakunywa chai.
Kwa majina naitwa Martin Juma Masinde, Chairman Lorry Transporters Bungoma. Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu ya Mheshimiwa Timothy Wanyonyi kurudi Bungoma kufanya kazi kwa watu wa nyumbani. Tunasikia sifa zake wakati ako Westlands. Watu wengi wakirudi nyumbani wanakuja na sifa zake jinsi ambavyo amewasaidia. So ni furaha kubwa mimi kibinafsi kufurahia ya kwamba watu wa nyumbani, let us embrace Tim Wanyonyi back home ili afanye kazi nyumbani. Ombi langu ni hili, watu wote tusipige kelele tukifurahisha Tim Wanyonyi, tuhamishe kura zetu, wale wanaopigia Busia, wale wanaopigia Kakamega, wote kama stage, tuhamishe kura zetu, turudishe Bungoma, tupatie kazi nafasi Tim Wanyonyi atufanyie kazi. Mimi kile ninajua ni kwamba kura ya 2027 imechelewa. Naamini ingekuwa mapema kwa sababu Tim tayari ashaenda. Wale wengine ambao wako wanabishana kwa hiki kinyang'anyiro, na waambia ya kwamba wakuje. If you don't beat them, join them. Join Tim Wanyonyi, tufanye kazi kwa pamoja. Mimi na timu yangu ya Lorry Transporters tuko nyuma ya Tim Wanyonyi, si yeye ni sisi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sifuna Matere, nikiwa overall chairman wa Bungoma Bus Park Management. Kwa siku ya leo nimefurahia kukutana na gavana mtarajiwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Wakazi wa Bungoma tumekuwa na kiu sana kupata kiongozi ambaye atatutumikia kama sisi wananchi, na kwa kazi ambayo Mheshimiwa Tim amefanya Westlands tunaifurahia sana na tulikuwa tunaitamani, na tuko na imani ya kwamba tukimleta katika kaunti yetu hii atatukuza zaidi, kwa sababu miradi mingi ambayo huwa inaendelea Bungoma town, kwa wale ambao wamekuwa wakituongoza miaka mingi hawajakuwa wakituhusisha jinsi Mheshimiwa Tim ametuhusisha sisi siku ya leo. So kwa hivyo sisi tunamkaribisha na roho yote, tunamkaribisha na nguvu zote, na tuna imani ya kwamba kaunti yetu itanawiri zaidi, ipate kung'aa mbele ya kaunti zingine. So sisi tunafurahia kwa kukuja kwake, kwa sababu mheshimiwa ambaye anaongea ukweli, anaongea na matendo, na ni mheshimiwa ambaye ako na heshima na watu yake. Anaongea na watu ya chini na anawaelekeza jinsi ambavyo watu wanafaa waishi. So sisi tumefurahia kwa kukuja kwake na tutamshika bega kwa bega mpaka aingie katika kiti chake. Kazi ambayo tunataka Mheshimiwa Tim atufanyie ya kwanza, aingie katika maodisi zetu. Hizi mabarabara ambazo zinatusumbua kama za Tongaren, kama za Mount Elgon, aingilie kwa sababu tunahisi ya kwamba kuna pesa ambazo huwa zinafujwa wakati zinaelekezwa pande ile. So tuna imani ya kwamba kwa mtazamo wake na kwa mkazo wake wa kutilia ya kwamba pesa zifanye kazi katika kila maeneo, atatufanyia vile. So hiyo ndio imani pekee ambayo tumemweka ndani mwake na kuamsha pia vijana kama sisi.
Wetu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.